I'm telling you, Gachagua is going nowhere.
Yes.
What?
Gachagua is going nowhere.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Ile ni sarakasi. Na Wakenya wameanza kuangazia mahakama ya Kenya imebadilika ikakuwa kama bunge la taifa na bunge la seneti.
Is there anything wrong with your head?
Kwa nini nasema hivi?
God forbid.
Rais mwenyewe ameswear affidavit, anasema kwamba ili koti halina jurisdiction. Kumbuka BBI ilisema kwamba huwezi shtaki rais.
Hakuna.
Yes, of course. No, it's right.
Rais mwenyewe ameweka kidole.
What are you saying?
Rais mwenyewe ameweka kidole.
What?
Mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti.
I can no longer tolerate this, okay?
Tutamuita
Are you normal? Look at this idiot.
Aje achukue kiapo Tuweze ku cross examine rais.
Ewe. I'm sorry, what?
Tuweze ku cross examine rais.
My God.
Sababu yeye ndiye ameswear affidavit.
Pull up, pull up.
Sijui kama mawakili wake walimweleza ni nini hadhari ni gani ya rais kuweka kidole pale.
Look at my face.
Kwa hivyo haya yataendelea. Kumbuka kwamba kuondolewa kwa naibu rais eti amekiuka katiba. Hii kesi sisi tunasema kwamba tutatoka hapa mwisho kuamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal. Itatoka Court of Appeal, tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court. Kwa hivyo Wakenya mngojee Karibu miaka 3 hivi.
Jesus.
What did you just say?
Karibu miaka 3 hivi ndipo ile kesi itakapomalizika.
Willy, mimi sijawahi kasirika hivi walai.
Shida iko wapi?
Political space iko na shida sana.
Relax.
How am I going to relax wakati mwananchi wa kawaida hana hata usingizi?
Wacha akose usingizi.
What?
Wacha akose usingizi.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Alafu nimesikia fununu ati hamuelewani na Gachagua.
Kwani hamjui?
Hatuna kopi, kwani hii story ni ya ukweli?
Look at you. Eh?
Hiyo nayo ni bad news. But si mnaweza keti mzungumze mtatue hiyo problem.
Hakuna, imeisha.
Yaani Willy, unataka kusema pia wewe unaunga mkono impeachment ya Gachagua?
Allah. Allah.
Walai mimi sijaamini hivyo ndio Gachagua ameenda.
I'm telling you, Gachagua is going nowhere.
Come on now, dog. Come on, man.
Is going nowhere.
Never.
Imagine hata nimesikia ati iko kesi mahakamani inaendelea saa hii.
Si ndio?
Na venye mimi nilikuwa naona ni kama hizi stori zote ni rumors tu.
Mimi sasa naogopa.
Gachagua, unataka kuniambia mnapelekana mbio sana huko kotini?
Tumewakalia.
Lini na vile niliona mkismile wote.
Tunangoja mzee mwenyewe.
Mnamngojea saa ngapi na mko kotini?
Saa hii.
Na si nyinyi muendelee na kesi, yeye atawapata mbele.
Hamtanipimia hewa. Hamtanipimia hewa.
Wewe toa kelele hapa.
Come on, get out of this place.
Sisi tuna deal na serious issues.
Hata mimi nakwanga mjinga. Hata mimi nakwanga mjinga.
Guy, anyway.
Hata mimi nakwanga mjinga ikifika hapo.
Ni sawa basi, isikuwe personal hivyo bro.
Elesi mtu amekutuma kwangu.
We don't care. Ituhusu.
Yaani kumewaka moto everywhere. Kila mtu amekasirika kivyake as if sisi wote tumekosana.
Vile nimeona maneno yameharibika.
Wewe kimya, sisi tuna propose dialogue ndo kusiharibike zaidi ya hapo.
Ama mnataka tukuwe na nafasi ya kuongea na hii watu?
That is it.
No.
Ama wacheni sisi tuongee nao.
Ile mtakubaliana mtuarifu.
Na mbona wale wenzetu hawana furaha wamejitenga hivyo?
Walikuwa pamoja na sisi lakini wakati kiliumana.
Sasa unacheka nini wakati kuna huzuni?
Hiyo ni laana.
Unajua hata sisi wewe ulituahidi kazi na hujai tupea hadi wa leo.
Wale watu ambao hawana kazi huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Sasa hiyo itatusaidia aje?
Tunangoja.
God forbid.
Mimi Maina, kama kuna kitu imenishtua ni hii impeachment case yenye iko kotini.
Hayawi hayawi huwa.
Kwani pia wewe imekushangaza kama sisi?
Sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti.
Si iko sawa ama hiyo ni maajabu?
Tutamuita aje.
Ati rais akuje kotini?
Yes, of course. Stupid. Get to know each other with
Kufanya nini for God's sake?
Achukue kiapo.
My God.
Tuweze ku cross examine rais.
Wewe unajaribu kuongea nini ama umechanganyikiwa?
Sababu yeye ndiye ameswear affidavit.
Historically hii lazima itakuwa very unique.
Sisi tunasema kwamba tutatoka hapa Mwisho kuamuliwa, kesi itaenda mpaka Court of Appeal.
Funke!
Itatoka Court of Appeal, mwisho
Will you keep quiet?
Tamati ya Gachagua itaamuliwa Supreme Court.
Kuna matarajio hivi karibuni ama?
Wakenya mngojee.
Ayayayaya, for how long?
Karibu miaka 3 hivi.
Come again.
Karibu miaka 3 hivi.
Get away.
Ndipo ile kesi itakapomalizika.
Guy, what exactly do you mean by this?
The deputy president shall be in office until around March 2027.
What did you just say?
March 2027.
People are not serious.
When they will part away. Each will form a political party to contest the elections of 2027.
Hey, that's good though.
Apostle, nakuambia hapa kuna mambo. Hata sijui hawa watakaa wapi wakisikiza hizi kesi zao.
Watakaa kwako.
Hiyo siwezi kubali, labda shetani aingilie.
Huyo shetani atapitia wapi?
Mimi hata sahi siwezi jua cause niko confused sana.
Si unielezee mambo ya shetani.
What is he saying?
Atapitia wapi? Tell me.
I'm sure most of us were watching the television. We were so embarrassed. I wish every senator, every member of parliament can watch today's message.
God have mercy upon us.
Because all the way I have always been thinking that this government is a government of God. Because it's the one we voted for. To our embarrassment.
What are you saying?
To our embarrassment. It's a government of fight.
Are you normal?
We are also going to arm ourselves. My question is,
This woman does not know anything. She doesn't know anything at all.
Hey.